Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Steven.
Okay, Rehema Steven. Wewe ni TikToker, sio?
TikToker ya.
Tuambie jina gani jina lako unalotumia TikTok?
Rex Stevo.
Rex Stevo.
Yeah.
Yeah. Jamani, mfollow rafiki yangu Rex Stevo. She's a very good TikToker, yani?
Yeah.
Yeah.
Sometimes, not always.
Okay. Okay, wewe ni mkazi wa wapi, Rex?
Naishi Dar es Salaam.
Okay, umezaliwa na kukulia Dar es Salaam au umezaliwa sehemu gani?
No, nilizaliwa Iringa lakini nimekulia Dar es Salaam.
Ah, kumbe ni mtu wa Iringa. Mbona hutuambiagi?
Nicheke.
Okay, kwa hiyo wewe ni Mkinga?
Ila Muhehe. Yeah.
Okay, tunasikiaga wewe wana tabia ya kujinyonga wewe.
Ah, wewe mimi nijinyonge niache haya maisha? Hapana kwa kweli. Maisha ni mazuri sana.
Okay, that's nice.
Yeah.
Na how do you find Dar es Salaam? Maisha ya Dar yakoje? Yanakupelekaje?
Mi nayapenda maisha ya Dar kuliko ya mkoani, to be honest.
Okay. Yeah. Maisha ya Dar unapendea nini?
Napenda kila kitu, mazingira mazuri, kinachoniboa tu ni joto.
Joto.
Ila mazingira mazuri, kuna sehemu nyingi za kwenda kama beach, nini, sehemu za kustarehe, club, kama sehemu kama hizi.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah,
Okay, that's awesome.
yeah.
Yeah, Rex wewe hebu tupe umewahi kusafiri? Yeah, hivi umewahi kusafiri Denmark na nchi gani? Nchi gani ambazo umewahi kusafiri kwenda? Hata za Afrika.
I mean, Afrika mi nimesafiri tu Uganda, Europe nimesafiri kwenda Denmark.
Yeah. Okay. That's nice. Na Denmark ulionaje by the way?
Wow, very nice.
Okay.
Yaani niliipenda to be honest.
That's nice. Ulienda Denmark muda gani?
Sikukaa sana, nilikaa like 3 weeks.
3 weeks. That's awesome.
Yeah.
Yeah. Na ulienda kipindi gani? Ulienda msimu wa summer, ulienda spring au ulienda winter?
Nilienda autumn.
Okay, autumn. Ulikionaje? Okay, kwa mfano mimi kipindi ambacho nakipenda japo ni baridi lakini autumn is my favorite season. Kwa sababu kila yani miti ni yellow na kila kitu is very beautiful.
To be honest, mimi nilienjoy.
Yeah. Okay.
Na vile nikiona yale majani majani yamedondoka chini, sijui nini, nimeenjoy mpaka nayachukua kabisa hivi napiga nayo picha.
Yeah.
Maana ni vitu ambavyo huku hatuna.
Ni kweli. Yeah, sisi hatuna ile yellow. Yeah. Kwa hiyo ni kipindi kizuri.
Yeah, kwa hiyo
Na unategemea kurudi lini tena Denmark?
nategemea kurudi tena mwezi wa 8 mwaka huu.
Okay. Yeah, ulienda Denmark kwa issue gani? Yaani umeenda kutembea, umeenda kusoma, umeenda yani ulienda kwa issue gani Denmark?
Nilienda kutembea, yeah, kumvisit boyfriend wangu.
Okay. Ooh. Piga vigeregere. Kwanza harusi yako tunakula ubwabwa very soon.
Yeah, I'm so excited.
Are you excited? Okay. Vizuri. Na process kwanza kama hutojali, this is personal question.
Yeah.
Mchumba wako mlikutana wapi?
Tulikutana, hiyo ni siri sasa.
Hiyo ni siri.
Unataka tena tena?
Eh, watu wanapenda mambo ya Okay.
Hilo tutaongea mimi na wewe.
Lakini mlikutana Tanzania.
Yeah.
Okay. Okay, that's nice. Na kuna wengine kwa sababu wamekutana online, wengine wamekutana kazini. Kwa hiyo wewe ulikutana Tanzania.
Yeah, ila sio kazini wala online.
Oh. Jamani, Lex hataki kutuambia alikutana wapi na boyfriend wake na sisi twende.
Au ukitaka kujua nifate inbox.
Private. Okay.
Yeah, nitakwambia, nitakuelezea.
Okay, that's awesome. Yeah. Na wakati unaomba visa kwenda Denmark, ilikuwa rahisi kiasi gani wewe kupata visa na kwenye mchakato wako wote wa visa?
Yaani to be honest kwangu haikuwa ngumu kabisa.
Okay.
Yaani kutokana na maelezo ambayo watu walikuwa wananipa, nilikuwa nahisi kupata visa ni kitu kigumu kuliko vitu vyote duniani.
Ndio.
Lakini kwangu mimi haikuwa ngumu kabisa.
Okay.
Ilikuwa very easy. As long as umewapa dokumenti zote wanazozitaka, kila kitu kinakuwa sawa.
Ndio. Okay. Na dokumenti gani ambazo labda wewe uliambatanisha kama unaweza kukumbuka?
Yeah, nakumbuka sana. I hope nitakumbuka zote.
Yeah.
Niliambatanisha invitation letter ambayo ni boyfriend wangu alijaza document inaitwa VU2 online ambayo kama ndo inani invite mimi kwenda kule.
Yeah. Yeah. Ndio.
Nikaambatanisha Barua kutoka kwa bosi wangu kazini, kaambatanisha paying slip za kazini na mkataba kutoka kazini. Yeah. Na inatakiwa iwe imegongwa muhuri kabisa wa kazini hivyo. Kingine ile form ya kuomba maombi ya hivi inaitwaje?
Yeah, application form.
Application form.
Yeah.
Niliambatanisha na cover letter ambayo wewe unatakiwa ujieleze kwamba unaenda kule kufanya nini, kwa sababu gani unaenda hivi na hivi bla bla bla. Kwa hiyo unatakiwa ujieleze kule kwenye barua yako.
Sorry, speaking of cover letter, nimeona cover letter yako umeiandika vizuri sana. Kama unaweza ukatuambia yani vitu gani umeinclude. Yani ili mtu aandike cover letter nzuri aweke nini na nini. Nimeona cover letter yako iko very perfect.
Hata nitakumbuka sasa.
Okay.
Cover letter yako unajieleza tu kule unaenda kufanya nini na unaenda kwa nani.
Ndio.
Ha? Na unajieleza pia kama unafanya kazi, unaeleza kabisa kwamba nimepata likizo kazini ya muda fulani na nitarudi siku fulani na bosi wangu ame approve hivi, na pia unataja vitu ambavyo umeambatanisha kwenye zile documents zako.
Vitu. Yeah.
Unavitaja, nimeambatanisha hichi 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 na hichi hivyo. Hamna hata maelezo mengi.
Okay, na umeambatanisha na activities. Kama mtu ana activities ni vizuri aandike, yani labda nitafanya hiki na hiki.
Ya kwamba nitaenda kule, tumepanga tutatembelea mji huu, tutaenda kutembelea na watu fulani mji huu hivi na hivi na hivi, yani hivyo.
Yeah. Okay. Okay, that's awesome. Yeah, na passport of course.
Kwa hiyo unaambatanisha passport, cover letter, inaitwaje, invitation form ambayo ndio VU2, unaambatanisha traveling insurance, passport yako.
Yeah. Yeah.
Kama unaenda kumvisit boyfriend wako unatakiwa uambatanishe picha mbili au moja, sijui, lakini mimi niliambatanisha mbili ambazo mpo pamoja.
Yeah. Okay.
Alafu pia unaambatanisha passport ya boyfriend wako, ule muhuri ambao unaonyesha kuwa ashaikuja huku Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba alishakuja huku hivyo.
Okay. Na kuhusiana na mambo ya ma strong ties huko, wewe uliprovide strong tie ipi?
Mimi nahisi ni kazi.
Okay, kazi.
Hakuna, yani sidhani kama, kwa sababu sina kitu kingine.
Okay.
Sina nyumba, sina mtoto, kusema kwamba nitaambiwa kwamba ana mtoto atarudi, ni kazi. Mimi ndio iliyonisaidia.
Okay. Na wakati unaenda Denmark, boyfriend wako alikuwa ameshakuja Tanzania mara ngapi?
Only two times.
Okay, two times. Yeah, okay. Na maswali gani uliulizwa wakati wa visa interview walivyokupigia, walikupigia au walikutumia email?
Walinipigia.
Okay. Na ulivyo submit document zote hawakuhitaji extra document?
Yeah. Mimi nilihakikisha dokumenti zote ambazo zimeandikwa online kwa sababu mimi nilisoma kabisa kwamba dokumenti gani wanahitaji.
Yeah.
Kwa hiyo nilihakikisha dokumenti zote ninazo kabla za kuapply.
Oh, okay.
Yeah, kwa hiyo hawakuwa na kitu cha kuniomba kwa sababu kila kitu ninacho, bank statement inasoma pesa ya kutosha ambazo wao wanahitaji, kila kitu, mkataba wa kazini na kila kitu ninacho.
Okay. Hatari. Ndio.
Yaani hakuna kitu ambacho sijaambatanisha.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa hawana cha kuniomba.
Okay. Okay, that's nice. Na maswali walivyokupigia walikuuliza maswali gani?
Hawajaniuliza maswali mengi. Yaani mimi niliulizwa kama maswali manne. Kwamba swali ambalo nalikumbuka kwamba boyfriend wako alikuja lini na mshai kukutana.
Okay, unaweza kuyakumbuka? Yeah. Yeah.
Nikamwambia of course, kwa sababu hata kwenye documents zangu zinaonyesha ile passport ambayo ina, yani imeambatanisha ule muhuri ambao unaonyesha alishawahi kuja passport, na pia nikaambatanisha picha mbili ambazo zinaonyesha kwamba mimi na yeye tushai kukutana.
Kwa pasipoti yake. Yeah. Kutana.
Kwa hiyo hivyo waliniuliza kwamba alikuja lini, lakini ilikuwa weird kwamba wameniuliza kama ashai kuja wakati tayari washaona kuna picha zetu kule.
Yeah. Yeah. Waga tu wanauliza yani maswali.
Yeah. Afu kitu kingine wakaniuliza mbona mkataba wako unaonyesha ni mwaka mmoja sijui nini, afu ulikuwa unakaribia kuisha.
Mm.
Nikamwambia kila mwaka lazima tusaini mkataba mpya. Ndio maana hapo unaonyesha mwaka mmoja, tupegi mikataba ya miaka miwili, tunapewa mkataba wa mwaka mmoja mmoja.
Okay.
Alafu wakakata simu, wakaniuliza, wakanipigia tena kuniuliza yani hawakai sana, wanakaa kama dakika 10 hivi wanakupigia tena.
Okay. Siku hiyo hiyo? Okay. Okay.
Kwa nini unaenda kule? Unajielezea hivyo. Basi, yani niliuliza maswali kama hayazidi manne na wala sio maswali makubwa. Sana sana wameuliza tu kuhusu huyo boyfriend wangu na kama ashai kuja na kuhusu kazi.
Okay. Okay.
Hawajaniuliza chochote kuhusu mimi, sijui vitu gani gani, yani hawajaniuliza.
Okay, hakuuliza labda familia yake, majina ya ndugu zake.
Hawajauliza chochote, yani nimeulizwa maswali manne. Na ndo hayo tu kuhusu kazi na kuhusu yeye, yani kama ashawahi kuja hivyo basi.
Okay. Experience yako ya safari ilikuwaje? Mpaka unafika Denmark. Ulipitia wapi kwanza wewe? Kwa sababu njia pia ni nyingi.
Nilipitia Istanbul.
Okay, Istanbul. Okay. Ulikuwa unaona haufiki?
Yeah. Kasheshe. Safari ya kwenda ilikuwa nzuri, ila ya kurudi ndio ilinichanganya kidogo.
Okay.
Nilipofika Istanbul, kwa sababu mimi sijai kwenda, yani sijaenda kwenda nchi za Ulaya.
Nje, yeah.
Kwa hiyo niliteseka sana wakati wa kurudi. Wakati wa kwenda haikuwa ngumu kwa sababu tulivyofika wengi wanaenda international.
Oh yeah.
Wanaoishia pale domestic ni wachache. Kwa hiyo mimi nikawa nawafuata.
Wanavyoenda. Wewe unaenda na anayebadilisha. Okay, yeah.
Kwa hiyo tulivyofika pale, mimi nikaanza tu kufuata
Watu.
ni kichekesho jamani.
No, na wewe ndio ushauri pia naambiaga watu kama hujui, yani wewe fuata tu watu.
Nikaanza kufuata watu. Sasa unajua Istanbul ni airport kubwa. Kwa hiyo sasa nikawa nafuata watu, lakini tulipofika huko mbele kila mtu anasambaratika. Mwingine akaingia hapa, mwingine akaingia hapa, mwingine akaingia. Lakini sasa nilivyofika huko katikati ikabidi niulize kwa sababu kuna wale wahudumu wa airport nini.
Ndio.
Kuna mkaka nikamuuliza kwamba mimi naenda Copenhagen, niende wapi kwa ajili ya
Ya kubadilisha ndege.
Ehe, akanielekeza. Elekeza hivi na hivi, nenda pale kwenye security nini ucheki, sio kukague, sio vitu gani gani. Nikaenda nikakaguliwa, huyo nikapita, nikapanda kule juu, kule juu ndo kwenyewe sasa kwa kusubiria. Ukiangalia kwenye zile screen zinaonyesha kabisa kwamba muda fulani geti lako ndo itafunguliwa.
Screen.
Kwa hiyo nikawa nimerelax, nimekaa zangu, nikaanza kuzunguka zunguka airport, kununua vitu vidogo vidogo. Nilikuwa na njaa pia, nikaenda sehemu nikala. Vitu expensive lakini unakula hata kidogo. Mpaka uje uingie kwenye hiyo ndege na mpaka uje ule hujui ni saa ngapi.
Okay.
Basi nikasubiri mpaka geti langu likawa open. Uzuri ni kwamba zile screen zinaelekeza kila kitu kwamba geti lako linafunguliwa saa ngapi, na ikifika hiyo muda kweli unakuta geti lako limefunguliwa. Kila sehemu unakopita inaonyesha kwamba mfano imeandikwa labda A3, unajua kabisa inakuelekeza A3 hivi, ukifika hivi inakuelekeza kimshale, wewe unafuata tu vimshale mpaka unafika.
Yeah.
Basi kwa hiyo kwa kwenda haikuwa ngumu, kwa kurudi ndio ilikuwa ngumu. Sababu nilipofika airport, kasheshe ilikuwa hapo, nilitaka kuaibika.
We.
Watu wengi wanaishia pale domestic, hawaendi international.
Okay.
Kwa hiyo wanaenda international ni wachache.
Okay.
Sasa mtu anaelekeza wanaenda international huku, wanaenda domestic huku. Kila mtu anaingia kule domestic. Nikasema mama yangu nimekwisha.
Le.
Sasa nitamfuata nani? Airport ni kubwa ile jamani. Nikaanza kutembea, natembea, natembea. Nikafika huko mbele nikasema sasa mbona mbele kwenye simalizi. Bidi nimuulize mtu yani hiyo shirika la ndege lingine sijui maana kuna watu huko wana check in. Nikasema ngoja tu niulize huko, kauliza. Yule kaka akaniambia kwanza watu wengi hawajui Kiingereza kule. Kuna kuta no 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 I can't speak English. No no no.
Okay.
Nikasema he jamani ni makubwa. Huyo mkaka akawa anajua English lakini nikamuelezea kwamba mimi nimetumia Turkish Airlines hivi na hivi. Oh, don't ask me, go and ask Turkish blah blah blah.
Really?
They are very rude.
Wow.
Sikuwapenda tu. Kwa hiyo uzuri akaniambia tu nenda kaulize sijui, akaniambia wale kule sijui. Kwa hiyo kugeuka hivi nikaona Turkish Airlines wapo pale.
Yeah.
Ndio kikaniokoa. Yaani kwamba nilikuwa nishafika eneo nilikuwa sijajua liko wapi. Basi nikaenda pale nikawaelezea kwamba mimi nimetoka Copenhagen naenda Tanzania hivi na hivi na hivi, lakini sijajua wapi exactly sehemu ya kukaa kusubiri. Maana unaweza ukasema nimekaa hapa nasubiria kubadilisha ndege, kumbe umekaa mbali na eneo la tukio, ukajikuta unachelewa.
Kumbe ume
Kwa hiyo nilikuwa nataka nikae sehemu ambayo ni karibu. Basi wakaniambia hivi, don't worry, geti itafunguliwa saa fulani, kwa hiyo just kaa sehemu yoyote hapa maeneo ya hapa, kwa sababu kubadilisha ndege ilikuwa sio mbali sana, unapanda tu hivi juu ngazi una hivyo. Basi nikakaa, wakaniambia hivi, kama ukiwa huelewi utakuja pia kutuuliza. Lakini geti lilipofunguliwa si linaeleza kabisa ABC nini nini huko. Kwa hiyo sikwenda kuuliza, nikaanza kufuata zangu mishale yangu kama kawaida. Fuata we mpaka nikafika, basi nikaenda kwenye ndege. Safari yangu ya kurudi ikaishia hapo, lakini niliteseka hivyo kwamba airport ni kubwa, alafu wa kumuuliza hakuna. At least wakati wa kwenda nilipata wa kumuuliza na nilipata msururu wa kuufuata.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Lakini ndio hivyo, changamoto za kusafiri ni nyingi.
Ah, ni nyingi kwa kweli, lakini hapo hapo nilienjoy.
Yeah.
Yeah.
Okay, vizuri. Umeshawahi kuachwa na ndege by any chance?
Sijawahi, nimesafiri wapi sasa? Maana nchi nilizosafiri ndo hizo tu. Denmark na hapa Afrika nimeenda tu Uganda, sijai safiri sehemu nyingine.
Okay. Na wewe waga wanasema kwa mfano kama international airline kucheck in masaa 3, japo wengine wanaendaga hadi saa 1 kabla. Wewe airport unaendaga masaa mangapi kabla?
Wakati wa kwenda kwa kweli I was so excited. Kwa hiyo nilienda yani masaa sijui ni 4 kabla. Seriously, niliwahi vibaya sana.
We.
Yeah, lakini wakati wa kuja huku pia boyfriend wangu hapendagi mambo ya kujiwahi sana. Kwa hiyo sijai kuchelewa wala kuachwa na ndege. Kwa sababu nafika mapema.
No. Na flight yako ilikuwa ni saa ngapi? Asubuhi, mchana, jioni? Wakati unaondoka?
Ilikuwa ni usiku. Wakati naenda kule ilikuwa ni usiku ambayo ilikuwa ni saa 5.
Usiku.
Ilikuwa inaondoka saa 5 kama na nusu. Lakini wakati wa kurudi na flight yangu ilikuwa ni asubuhi saa 2.
Vizuri. Aha, hivi swali lingine ambalo sijakuuliza. Yeah, okay, umeshawahi kuachwa na basi?
Sijai kuachwa na kitu chochote kwa sababu mimi nikiwaga nasafiri nakuwaga on time, kwa hiyo sijai kuachwa.
Changamoto yani unayopitia wewe kwenye hizi interracial relationship?
Mimi sipitii changamoto kubwa sana zaidi ya hivyo tu, unakuwa unakuta boyfriend wako yupo sehemu nyingine, mnakaa muda mrefu hamjaonana hivyo.
Mingine hamjaonana.
Hiyo tu ndio changamoto, lakini hamna nyingine.
Okay, nyie masuala ya culture hayawasumbui? Yani masuala ya tamaduni, yani sisi tunafanya vitu vyetu hivyo wenyewe.
Kila mtu anakuwa anajitahidi kucope na mwenzie, kwa hiyo hayatusumbui sana.
Okay. Okay. Wakwe zako?
Nimewapenda sana maana wana upendo wa hali ya juu.
Okay.
Yaani wanakuonyesha upendo mpaka mwenyewe unaona kwamba hawa watu wananipenda, hawana chuki, hawana nini.
Okay. Yeah. Kwa mfano kama mtu akiwa anatoka Ulaya anakuja Tanzania, marafiki kuna wale niletee hiki, niletee hiki, niletee hiki. Ikoje ukiwa unatoka Tanzania?
Yaani hiyo ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Yaani unaweza ukapata stress za maisha,
Hapo hawakutubii na hela.
maana mtu anajua wewe kwa sababu upo Ulaya una hela. Hatuna hela. Yaani kama nikiwa huku unashindwa kuniomba nikuletee kitu fulani, the same nikiwa kule I'm the same person. Sio kwamba nikiwa kule ndo nimeenda kuchuma hela hivyo, alafu vitu kule bei.
Yeah.
Mtu anakwambia naomba lete perfume, naomba lete nini. Alafu sasa unajua watu wengine wapo very complicated.
Yeah.
Unamsema basi ngoja nijitahidi nimletee hata kidogo, yani ukimletea sasa hizo dharau. Yani kaenda Ulaya, yani kaniletea hichi hichi ndo cha kuletea bibi. Kwa hiyo nachokaga. Kwa hiyo watu wengine unaga hata sipompelekea kwangu kuna shida gani? Kwa sababu hata ukimpelekea hana shukrani.
Okay. Yeah.
Lakini wale marafiki zangu wa karibu, ndugu zangu, naona wewe siwezi kuacha kuwapelekea hawa watu. Kidogo najua wata appreciate.
Watashukuru. Yeah.
Yaani mimi napenda mtu ambaye ana appreciate hata kama ni kitu kidogo. Lakini mtu unampelekea kitu kwanza anaanza kuchamba tena. Kwanza hapo sasa nimnunulie nini? Alafu tena unampelekea hicho kidogo anakuchamba. Nachoka.
Okay, na ukiwa unaenda sasa Ulaya, waga unapata stress hiyo hiyo ukiwa yani watu nataka kujua tofauti. Unajua kwa mfano kama mimi nikiwaambia watu wa kule, marafiki zangu na nini, nikuletee nini, nakwambia no, huna haja ya kuleta kitu. Umeona? Yani kule wenzetu yani zawadi sio kitu. Yani hata ukimpelekea kidude cha 2000 yeye anashukuru. Yeah.
Sasa ni wakule. Mimi hata nikimwambia boyfriend wangu nikuletee nini? Ah, no, kuja ni zawadi yangu, sijui nini nini.
Yeah, wanathamini.
Nimletee mtu fulani nini? Hapana, yani wewe tu ndo ujiongeze upeleke. Lakini wa huku
Bora upotee mabegi yako asipotee.
anakuambia bora upotee.
Potee wewe. Yani mtu anakuambia bora upotee, yani mabegi yafike.
Ehe, basi ndio hivyo. Kwa hiyo wa huku wanajali sana kitu, lakini kule wanajali sana utu.
Okay. Okay.
Nini watu ambao wanataka kutaka kuomba visa, wala hata usijali. Visa ni kitu tu rahisi kupata, sio kigumu kama watu wanavyokiongelea. Kitakuwa kigumu kama wewe ukiwa hauna documents ambazo wao wanazihitaji. Wewe unaomba tu visa kwamba nahitaji kwenda kumvisit boyfriend wangu. Wakiangalia boyfriend wako msha meet mara moja, na hiyo mara moja labda mmemeet tu na kuoana, umeelewa? Kama Denmark wana avoid sana hizi nanilio ndoa fake. Kwa hiyo wanaona kwamba hawa watu wamemeet online, wamekaa miezi 4 tu ya kuwasiliana online, boyfriend wake kaja mara moja wameoana, wanakuwa wanaanza kuhisi kama ile ni fake marriage.
Yeah.
Kwa hiyo hata kukupa visa wewe na umeolewa ni very difficult.
Okay.
Alafu unaomba visa uende Denmark, lakini wakiangalia pia Wewe status yako, huna kazi, huna mtoto, unaishi tu hapa, yani hivyo kwamba unategemea kwamba kila kitu uwe, yani mtu akuprovidie. Wanajua kabisa kwamba huyu akienda kule hana cha kupoteza huku, kwa hiyo hatorudi. Kwa hiyo inabidi ujiwekee zile strong ties ambazo unajua kwamba nikienda wanaweza wakaniamini kwamba naweza nikarudi. Labda una nyumba, una viwanja, una watoto, watasema hawezi kuenda kule akaacha watoto wake huku, lazima atarudi. Hawezi kuondoka akaacha assets zake huku, lazima atarudi. Hawezi kuondoka wakati ana, yani asirudi wakati ana kazi. Kama mimi nilikuwa sina kitu chochote, lakini nina kazi. Kazi ndio iloniokoa mimi, lakini wewe unakaa tu haufanyi kazi, hauna assets zozote, unategemea kwamba utapata visa? Hapana. Documents ni kitu cha muhimu sana. Kila kitu walichokiandika kule, make sure unacho. Traveling insurance iweke. Wanahitaji barua kutoka kwa mwajiri wako, mkataba, paying slip ziweke. Wanahitaji bank statement ambayo inatakiwa iwe na isiwe na chini ya kiasi fulani, kwa sababu kila siku inakuwa na kiwango cha pesa ambacho unatakiwa kuwa nacho ukiwa kule. Kwa hiyo kama labda kwa siku wamekwambia unatakiwa na 200,000, wewe unaenda kukaa siku 20, unafanya ile 200,000 mara siku 20, unapata ngapi? Ndio kile kiasi cha pesa ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye account. Kisiwe chini ya kile. Hivyo, yani ujaze na ile fomu yako vizuri, andika cover letter yako vizuri, unajieleza vizuri, unaenda kufanya nini na kwa nini na utarudi lini, hivyo. Haukosi visa.
Yaani umesema vizuri, unaweza ukaajiriwa hata ubalozini pale wewe. Ya, umeongea. Sasa hivi nataka nikuulize personal question, yani maswali tu ya kawaida.
Thank you.
Una pea ngapi za viatu?
Sijui kwa kweli.
Unazo nyingi?
Lakini sio nyingi sana. Lakini kuhesabu sijawa zinazidi 20.
We, una viatu vingi.
Sasa unakuta yani zinazidi 20, lakini katika hizo zaidi unakuta yani viatu ambavyo unavivaa ni vichache. Vingine ni virefu hivi, kwa hiyo
Mpaka upate occasion.
mpaka upate sehemu sasa ambayo utaweza kuvaa huo mchuchumio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sio vyote ambavyo navivaa mara kwa mara. Mara nyingi navaa flat shoes, raba nini hivyo.
Okay. Unapenda kushop online au kwenda sehemu wewe mwenyewe physically?
Kwa maisha yetu ya Tanzania mara nyingi naenda dukani, nachagua kitu nachokitaka nanunua. Online mara chache sana, si unajua kuna wale watu ambao wanauza vitu online kama Instagram, sijui vitu gani.
Yeah.
Umeona kitu msaa, nimependa hichi shilingi ngapi nakipataje, naweza ukaniletea sehemu fulani. Hivyo, lakini ni very rare. Yeah.
That's awesome. Na unapenda rangi gani?
Mimi naendaga tu na wakati, sinaga rangi ile ya kusema eti nakaa nayo naipenda muda wote, hapana. Lakini rangi ambayo naipenda sasa hivi ni red.
Okay, red. Okay, that's awesome.
Na naipenda kwa sababu boyfriend wangu anaipenda.
Wewe, okay.
Yeah. Lakini before nilikuwa napenda green. Kwa hiyo huwa nabadilika, sio kwamba eti nakaa na hiyo rangi moja muda wote.
Nimewahi kuona wewe ni model, umewahi kufanya tangazo la lipstick za Wema.
Yeah, lakini zamani nikiwa teenager huko.
Unapenda kufanya hiyo kazi tena au kufanya hizi kazi za modeling na nini?
Ah, kwa sasa hivi hapana. Zamani nilikuwa nafanya, nilikuwa mdogo, afu nilikuwa sina vitu vya kufanya. Kwa hiyo sasa hivi nina kazi za kufanya.
Okay.
Kwa hiyo huo muda sina.
Okay.
Kwa sababu kazi za modeling kipato chake ni kidogo sana. Yaani unakuta unafanya kazi, sometimes unaenda hata hupewi hela. Sasa kipindi hicho unaenjoy tu kwa sababu mdogo.
We.
Sasa hivi mimi nikafanya kazi ya bure? Hamna.
Kila kitu ni pesa.
Kila kitu ni pesa. Kwa hiyo sasa hivi nipo busy na kazi.
Okay.
Kwanza kazi zinanibana sana, kwa hiyo siwezi.
Unapenda mchezo gani, sport ambao unafanya? Una sport yenyewe unafanya maana body yako yani ni kinanda.
Mi before kabla sijaanza hii kazi nilikuwa nafanya sana mazoezi, lakini sasa hivi sifanyi.
Yeah.
Lakini sport ambayo nilikuwa napenda wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda netball. Na nilikuwa pia nacheza netball.
Okay. Okay.
Lakini ndoto zenyewe sijui ziliishia wapi. Unajua Tanzania kila kitu tupo nyuma nyuma.
Nyuma.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu lakini kisikusaidie kwenye maisha yako.
Yeah.
Wenzetu sports zinakuwa unakuta ndo life yake, yani ndo maisha yake kwamba anacheza football, football ndo itakayomtoa kwenye kimaisha hivyo. Lakini sasa mimi nilikuwa nacheza netball for fun. Nimeanza ile kishule shule mpaka baadaye nikawa Tunaenda kucheza na watu tofauti tofauti, kuna watu wanatoka labda Kenya, Uganda, tunakuja tuna compete, lakini hamna cha maana nachopata.
Oh.
Kwa hiyo ilikuwa ni wastage of time, na nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa mdogo, afu ilikuwa ni kitu ambacho napenda.
Okay.
Na enjoy bila hata hela na enjoy. Lakini ingekuwa ni kitu ambacho kinalipa mpaka leo ningekuwa nakifanya.
Oh.
Kwa hiyo modeling nimefanya, lakini still kwa Tanzania hailipi, lakini labda kwa Ulaya. Ningewish ni yani kwa kipindi hicho niwe Ulaya nifanye modeling. Hicho nilikuwa nakipenda sana.
Oh, na kuigiza naona kama unayaweza mama.
Ah, we, sijawahi.
Okay.
Kuigiza sijawahi.
Unapenda chakula gani?
Mimi napenda ugali, napenda kuku.
Okay.
Kuku napenda sana. Yaani kuku hata nile kila siku sichoki.
Ah.
Kwa hiyo kuku ukinipa na ugali nakula, ukinipa na wali nakula, lakini napenda sana kuku.
We. Okay.
Wali nilikuwa naupenda sana zamani, lakini siku hizi naona nimeuchoka, kwa hiyo siupendi sana. Napenda pia shrimps.
Okay.
Yeah, seafood napenda sana. Sasa shrimps ndo napenda.
Na wewe umekulia kwenye familia aina gani? Mtoto wa kishua, ya kawaida?
Hamna huo ukishua yani.
Eh?
Ni kawaida sana.
Okay.
Mm.
Na kumbukumbu gani ya utotoni ambayo unaipenda sana, yani ambayo yani kama unaweza
Yaani vitu ambavyo vya utoto bana vilikuwa vinaniboa, lakini sasa hivi ukivikumbuka yani unasikia tu raha.
Yeah.
Labda mimi na mdogo wangu tulikuwa na yani tunagombana sana, mara namdunda, yani nilikuwa namdunda mpaka anajuta.
Okay. Mm.
Sasa imagine mimi nilikuwa mdogo, let's say nilikuwa na miaka kama 8.
Mm.
Basi baba akija, wewe unampiga mtoto sijui nini, wakati mwenyewe mtoto. Yaani kifikiaga sasa hivi nawaza hivi, kwa nini alikuwa ananiambia mimi nampiga mtoto? Kitu kingine ukuta tunafanya wote, labda tunachezea kitu fulani tunaharibu haribu. Mimi ndo nakuja kudundwa kwamba mimi mkubwa afu tunachezea kitu yule mdogo wangu mimi nimemzidi miaka 2. Yeye ana miaka 6, mimi na miaka 8. Hivyo yani kwa hizo moments za utoto nikizikumbukaga nacheka sana kwa sababu hivyo. Yaani mimi nachukuliwa mkubwa yeye mtoto kweli.
Okay. Mm.
Mimi na miaka 8. Mwenye mtoto tunaenda tunacheza wote, lakini tukirudi mimi ndo napigwa, mimi ndo mkubwa.
Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
Wewe ni rafiki wa aina gani kwa marafiki zako?
Mimi ni rafiki ambaye nipo honest na upendo.
Okay.
Nawapenda sana marafiki zangu.
No.
Ila inategemea sasa na wewe ukoje kwangu. Ukiwa mnafiki mnafiki, mwenye mnafiki.
Mm. We.
Yaani mimi sipendi marafiki wanafiki nafiki, au mfano tunaongea kitu hapa, alafu tukishaongea unaenda tena unamwambia mtu mwingine. Hata kama ni rafiki yangu, hutakiwi kumwambia. Kwa sababu kama mimi ningetaka kumwambia ningemwambia mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo sipendi marafiki wanafiki, ila nina upendo na marafiki zangu.
Okay.
Sipendi unafiki. Alafu rafiki nikimpenda, yeye mwenyewe anajua tu kwamba nampenda. Muda wote yani nikimkumbuka tu namtumia message. Nikienda sehemu kama nina kitu ninakiona hiki kinamfaa fulani, namnunulia.
Mm.
Kama sikupendi utajua.
Wow.
Au unaweza nikawa rafiki yangu nakupenda, lakini nikajua tu kwamba wewe ni mnafiki, umefanya kitu cha kinafiki.
Mm.
Basi ule upendo wenyewe unaanza kupungua taratibu. Mimi napenda Instagram na TikTok.
Okay.
Yeah.
Mm. Na mtandao umekusaidia kiasi gani wewe kama wewe binafsi?
Mimi sijui kama kuna kimenisaidia kitu, ila na enjoy nikiitumia hiyo mitandao.
Okay, yeah, I mean hata kukutana na marafiki, kujua watu, yani kwenye
Marafiki yes. Wewe mwenyewe unajua.
Yeah, mimi mwenyewe tulikutana Instagram, sio?
Yeah, mimi mwenyewe na tulikutana Instagram.
Yeah.
Kwa hiyo baadhi ya marafiki. So unakuta kuna wengine wanakutafuta, sijui nini nimekupenda, napenda ungekuwa rafiki yangu, lakini sasa mimi unajua mimi nikiongea na mtu dakika 2 tu najua huyu ni mtu wa aina gani.
Kweli? Wewe ulijua mimi ni mtu aina gani tulivyoongea mara ya kwanza?
Yeah, the way unavyoongea tu najua wewe ni mtu wa aina gani. Ni mcheshi, mstaarabu, mapepe, machepele, manini nini na kujua hapo hapo.
Okay.
Unakuta mtu mwingine umeonana naye siku hiyo anaweza kukuelezea mambo mengi kuhusiana na yeye. Kwa hiyo naanza kukujua kwamba ni mtu wa aina gani. Nimekutana naye mara ya kwanza, hata achana kukutana, yani kuongea tu mara ya kwanza, unaniuliza vitu ambavyo vya msingi, labda hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo tayari nishajua wewe ni mtu wa aina gani.
Mpango wa kufungua YouTube channel, maana naona una kipaji cha kuelezea yani.
Wewe ndio utakaye ni inspire.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na mimi naona una kitu, you can do it.
Yeah, sijai kufikiria kuhusu hilo lakini maybe baadaye inaweza kutokea kwa sababu wewe ndo umekuwa my inspiration.
Oh, jamani, jamani.
Okay, that's awesome. Unajiona wapi ndani ya miaka 5 au 10 years?
10 years.
Yeah, au 5 years tuanzie hapo. Yaani unajiona wapi, utakuwa mtu wa aina gani? Yani
Najiona nitakuwa ni mke wa mtu.
Hatari hiyo, hiyo ni mwaka huu tu. Yaani
Watoto sijui kwa sababu sina mpango wa kuwa na watoto mapema sana kwa sababu nina plani zingine nyingi sana. Kwa hiyo nikishamaliza hizo plan, lakini I hope ndani ya miaka 5 hizo plani zangu zitakuwa zimetimia, labda nitakuwa na watoto. Mimi napenda sana watoto, lakini napenda pia watoto wangu niwalee mwenyewe, niwalee vizuri, sipendi ile unamwachia huyu, unamwachia huyu hivyo. Kwa hiyo mimi nilichoplan nikianza kuishi abroad, cha kwanza nisome, nijifunze lugha, pia nianze kufanya kazi. Napenda vacation, niende baadhi ya nchi ambazo mimi nimeplan kuzitembelea. Kuna baadhi ya nchi zipo tayari kwenye list ambazo ni lazima niende kuzitembelea. Sasa nikishaanza kuwa na watoto, plani zangu zinavurugika. Unajua maisha ya Ulaya ni magumu sana kwenye kulea watoto.
Sana.
Kule hamnaga mambo kama ya huku eti naajiri mfanyakazi atanilelea watoto namlipa 50,000, laki.
Au
Kule hakuna. Kwa hiyo ukishazaa ujue hilo ni kama begi lako liko hapo. Supermarket unaye, ukienda wapi, kila sehemu unaye.
ukienda jogging unaye.
Kwa hiyo kwa kipindi cha mwanzo nataka kufocus kwanza kwa ajili yangu mwenyewe. Masuala ya watoto yatakuja. Because I love children so much. Kwa hiyo sitaki niwe namwachia mtu, sijui hivyo nakuwa na wasiwasi na watoto.
Speaking of bucket list, nchi gani ya kwanza iko kwenye bucket list? Your top three countries.
Nchi ya kwanza ambayo mimi nitatembelea nikiwa Denmark ni Norway. Kwa sababu kwanza ipo karibu. Kuna hizi meli ambazo zinakuwa
Zinaenda.
zinatoka Denmark zinaenda Norway. It's very funny kusafiri na hizo meli. Lala humo, mnakula humo, mna nini. Kwa hiyo nilikuwa sijui nisemaje.
Sema tu.
Sema tu rahisi. Nilikuwa inspired na hizo trips kwa sababu boyfriend wangu ashaenda several times na hizo meli, kwa hiyo akani-inspire. Akaniambia, "Ukija kuishi huku tutasafiri pia wote, tutaenda hizo." Sweden ni nchi ambayo ipo karibu. Unakumbuka siku nilikuwa upo Malmo, nikakwambia, "Ha, boyfriend wako yeye kuniambia kuhusu Malmo, ipo very near na Denmark."
Malmo. Yeah, iko karibu sana.
It's like 2 hours from Nesta or something. Nikasema Malmo itakuwa pia ni nchi ya pili ambayo mimi Sikwenda, yani unajua mimi kule nimekaa muda mchache.
Hivyo hivyo ukwenda Malmo?
Na huo muda mchache tulikuwa tuna sehemu nyingi za kwenda huku huku. Kwa hiyo sikupata muda wa kwenda nchi nyingine. Lakini hiyo ipo ndani ya plani zangu kwamba nikienda lazima. Alafu pia tumepanga tutaenda Italy. Italy kuna sehemu nyingi sana za yani vivutio vya watalii. Tutaenda kutalii Italy. Yeah. Nchi nyingine zipo pia kwenye listi lakini hizo ndo za kwanza yani.
Unapenda kahawa au chai?
Mi napenda chai kwenye maisha. Better you do kitu ambacho unaona wewe unaweza. Lakini usifanye kitu ambacho watu wengine wanakuambia kwa sababu kiliwasaidia watu wengine basi wanahisi na wewe kitakusaidia. Yeah. Kwa hiyo mimi siwashauri sana watu wasikilize sana watu wengine wanawaambia wafanye nini. Yeye ajiangalia anaweza kufanya nini ili aweze kufanikiwa kwenye maisha yake. So kila mtu akifanya hichi ndo atafanikiwa. Kwa hivyo wajiangalie wao wenyewe. Naongelea lakini watu wazima. Watoto sometimes wanatakiwa wasikilize wakubwa wao kwa sababu unakuta mtoto ukiwa mdogo hauelewi hata unapenda nini au nini ukifanya kitakusaidia. Kwa hiyo better ukawasikiliza wakubwa. Lakini kwa hao wakubwa ambao tayari washakuwa, ukiona kitu fulani hakikusaidia, achana nacho. Fuata kile ambacho unaona kitakusaidia. Na ukijaribu, usisikize tu mtu kasema hichi kitu fulani mimi nishawahi kufanya, hakina manufaa yoyote, hakinisaidii chochote, sijui nini, nimepoteza tu muda. Wewe ushahisi kwamba unakipenda na ukikifanya kitakusaidia. Just fanya. Achana na stori za watu.
Nimependa huo ushauri, hata mimi nitaufanyia kazi. Kitu gani unaogopa kufanya?
Tunachogopa kufanya? Criminal things. Naogopa kufanya.
Uhalifu.
Ya uhalifu. Kwa sababu naogopa kwenda jela. Yaani hamna kitu duniani naogopa kama kwenda jela.
We.
Yaani naogopa vibaya mno, yaani hata ukiniambia hivi you are under arrest, mimi nitatetemeka mpaka nife.
Hujawahi kwenda polisi?
Sijawahi.
Okay.
Na naogopa, yani ni kitu ambacho sitaki kinitokee kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah, movies, series ndio kitu ambacho napenda.
Okay.
Au music.
Kama ungepata nafasi ya kula dina na mtu mmoja duniani, ungekula na labda dina na nani?
Sana nani?
Kuna wengine wanakuambia Michelle Obama, umeona?
Mimi sinaga hizo dreams kwa kweli. Nitakula na nani mimi? Hata wewe ukija hapa shoga yangu tukaenjoy tukala, mimi na fly tu, lakini sijaikuwa na dreams za kusema kwamba eti mtu fulani nikikutana naye nitaenjoy, nikakutana naye tukala dinner hivi pamoja, sio nitafurahi. Sijawahi.
Okay.
Lakini mimi napenda ku spend time na marafiki zangu sana kuliko hata ndugu.
Okay. Okay.
Ndugu wana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu kuliko hata marafiki. Mimi nina ndugu zangu ambao ni wa karibu sana, lakini hatuspendi time sana kama na marafiki. Mfano tunaenda sehemu kama club, tunaenda beach, tunaenda mara nyingi naenda na marafiki zangu, siendi na ndugu zangu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi na enjoy tu nikispend time na marafiki zangu. Mimi hata kwenda out siwezi kwenda mwenyewe, haijai kutokea kwenye maisha yangu. Eti nikaenda tu naenda muziki mwenyewe, bora nilale.
Okay.
Siwezi. Kwa hiyo mara nyingi napenda kuspend time na marafiki.
Maisha ya mtandaoni wewe kwa ujumla unayaonaje?
Mi naona tu mazuri kwa sababu nayapenda maisha ya mtandaoni, kwa sababu yani unajifurahisha mwenyewe.
Okay. Okay. Maisha ya mtandaoni.
Kama mimi nafanya TikTok, nafanya TikTok kujifurahisha mwenyewe, vile ninavyofanya fanya na enjoy.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi naona tu ni mazuri, sema tu usitumie mitandao vibaya, ile sijui kujiweka kuongea ujinga ujinga kwenye mitandao au kujiweka uchi uchi kwenye mitandao.
Okay. Yeah.
Hivyo ndio vitu ambavyo mimi naviona sio vizuri kwenye mitandao.
Napenda kuona Tanzania ya aina gani?
Ningependa kuona Tanzania nchi yenye maendeleo,
Mhm.
yani kwenye sekta zote, miundombinu and everything. Unajua Tanzania still tupo nyuma nje, yani ukienda nje kuanzia barabara,
Mhm.
ukija na huku ni vitu tofauti. Ukija kwenye masuala ya network ni vitu tofauti. Yani mimi ningetamani kweli, yani tungekuwa tunaishi kama Ulaya. Ukienda Ulaya unatamani, yani utamani kurudi huku, kwa sababu hata network ni nzuri, yani hamna mambo yale ya kukwama kwama, sijui vitu gani gani, lakini ukija huku mara network imekwama, sijui nini. Kwanza mabando yenyewe ya kununua hizo network ni gharama sana, tofauti na huko. Zamani unajua ilikuwa ni raha kwa sababu kila kitu kilikuwa easy, lakini sasa hivi kila kitu unaona kama ni gharama.
Yeah.
Kwa hiyo masuala ya network kule kwa wenzetu sio kitu cha kuhangaika. Ukienda nyumbani unatumia wifi ambao unalipia kwa mwezi, kuna mabando ambao unapewa kwa ajili ya kutumia huko ukitoka nje. Kama mimi nilivyoenda nilipewa GB 100. Imagine GB 100 afu unatumia tu ukitoka nje. Mpaka naondoka zimebaki sijui 90 huko. Sio gharama, yani ni sio kitu cha gharama, yani unatumia kwanza mimi nikimwambia boyfriend wangu kwamba eti nimetumia 22 GBs kwa siku 14, haelewi nimetumiaje GB 14. I mean GB 22 kwa siku 14 haelewi.
GB 22.
Lakini ndio hivyo zinapukutika kama upepo. Na ukiuliza nimenunua shilingi ngapi hizo GB 22 utacheka ufe. Kwa hiyo ndio hivyo kwa kweli, yani natamani tubadilike kwenye kila kitu kuanzia miundombinu ya barabara, network and everything.
Okay. Vizuri.
Kilichoniimpress ndo hizo mambo ya miundombinu ya barabara, yani nyumba zao, jinsi wao wenyewe walivyojiweka.
Okay.
Yani kwanza ukiingia katika kila nyumba utakutana na vitu kama washing machines, utakutana na madishwasher.
Yeah.
Yani sielewi ndo nyumba zimejengwa hivyo zina kila kitu humo ndani au ni watu wenyewe wananunua, sijui. Nahisi watu wenyewe wananunua, lakini kila mtu tayari kashajiseti kwamba hatakiwi kufua nguo na mikono wala kuosha vyombo na mikono, sijui.
Nunua. Yeah, ndio maisha yao yani.
Yani ni maisha mazuri kusema kweli. Yani hata ukiwa ni mama wa nyumbani hauteseki, lakini huku ukiwa mama wa nyumbani utajuta. Ufue, uoshe vyombo, usafishe nyumba, nakwambia unaweza kufagia hivi na fagio saa ngapi? Kwa hiyo maisha huku kusema kweli ni magumu, yaani ni magumu, mimi siongee uongo.
Yeah.
Kule kila kitu kipo advanced, kwanza maisha ya nyumbani mpaka ya nje.
Mtu ana gari lake anaendesha, anaenda petrol station. Hamna mtu pale unategemea tu uende mtu ndo akujazie mafuta sijui ulipe. Unajiwekea mafuta mwenyewe. Kazi yako tu kuja kulipa basi. Yaani kila kitu hapo advance.
Yeah.
Unaenda maduka mengi, hamna mtu yote kusema eti anakuuzia hiki shilingi ngapi, hiki shilingi ngapi, hamna. Unaenda duka unajichagulia mwenyewe unachotaka, unaenda kulipa kama supermarket. Huku kwenye masupermarket tu ndio tunayo mambo kwamba unachukua unachotaka unaenda kulipa, lakini wao hata maduka ya kawaida yapo hivyo yani. Kwa maisha ya kule mimi nimeyapenda tu.
Okay.
Kwanza kusafi, yani kila sehemu lami zimepita mpaka kwenye hivi, yani nje ya nyumba yako hivi ukitoka ni lami, hamna sehemu utakanyaga udongo kama hivi.
Yeah, nice. Unawaambiaje wale wa Tanzania ambao wanaishi Ulaya, Marekani, alafu wanakuwa wanawaambia watu wa huku maisha ya Ulaya magumu, maisha ya Ulaya magumu? Yaani ni kama vile wanakuwa hawataki wengine waende.
Ah, mimi sidhani kama ni sawa kumwambia mtu maisha magumu. Maisha magumu ni kama ukiwa, yani inategemea na wewe. Maisha yanaweza yakawa magumu kwako, lakini sio magumu kwa mtu mwingine. Mtu mwingine anaweza akaja Ulaya na maisha yake yakawa marahisi, hayatakuwa magumu. Inategemea unafanya kazi gani na unaishi vipi. Umeelewa? Kwa hiyo ugumu wa maisha inategemea na wewe. Kwa sababu hata hapa Tanzania watu wengi wanasema ni maisha magumu, yani nashindwa hata sijui natamani hata sijui nihame hii nchi. Lakini kwa wengine mseleleko. Kwa hiyo muache mtu aende, alafu yeye ndo atajua ataishije maisha yake yawe magumu au marahisi. Hivyo.
Okay, vizuri.
Na ukifanya kazi kwa bidii, huo ugumu wa maisha unaweza ukapungua. Usiwe kama hivyo ambavyo unafikiria.
Ni kweli. Unahisi Watanzania sisi ni wachoyo wa fursa, yaani hatupasiani fursa, yaani labda mtu ameona fursa huko nje ampasie mwingine. Yaani unahisi sisi ni wachoyo tofauti na nchi zingine labda kama Nigeria au Kenya?
Ah, inategemea na binadamu. Huwezi kuongelea Watanzania tu kwa sababu binadamu wanafananaga fananaga yani. Kwa hiyo unakuta mwingine ni Mtanzania lakini ana roho mbaya. Mwingine ana roho nzuri. Ukaenda Nigeria hivyo hivyo, mwingine ana roho mbaya, mwingine ana roho nzuri.
Okay.
Kwa hiyo watu wengine wana roho mbaya wanajifanya huku ni hivi, mambo ni magumu hivi. Lakini mwingine atakupa moyo, atakwambia hapana, wewe jaribu kufanya hivi na hivi na hivi, hakuna kitu kigumu, sio kitu gani gani hivyo.
Okay. Umewahi kukutana na mtu akakudiscourage
Yeah.
kwenye issue za kwenda Ulaya na kuapply visa?
Yeah, wapo.
Okay.
Yeah, wapo wameni discourage lakini wapo walioni encourage. Yeah.
Okay. Yeah, thank you so much for your Oh.
Lakini kwa baadhi ambao mimi nimeweza kuwasiliana nao kabla sijaenda, wengi wana roho nzuri na wengi walikuwa wananipa moyo, yani kwamba utapata, usijali, sijui nini nini, na wengine hawakupata, yani katika prosesi zao wamehangaika sana kupata visa mpaka wamekuja kwenda huko, wameteseka sana, lakini hawakuni discourage mimi. Walini encourage wakaniambia hivi, wewe hakikisha tu una documents zote, na wanajitahidi kunitajia document hii hii na hii, hakikisha unayo hivi na hivi na unajua mtu anakuelekeza vizuri mpaka unafurahi.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, sio wote wenye roho mbaya. Mimi ambao nimekutana nao wote, sijakutana na mwenye roho mbaya. Wote walikuwa na roho nzuri.
Okay.
Yeah.
Hivi nitaka nikuulize nini jamani? Sawa. Yeah. Nadhani wewe kuna kitu ambacho labda sijakuuliza ungependa watu wafahamu.
Hamna.
Kitu gani hatukijui kuhusu wewe?
Jamani, utaniuliza peke yangu, wewe njoo tu niulize.
Yeah.
Uniulize. Sitaki kujielezea sana.
Yeah, thank you.
Thank you too.
Thank you so much for your time. It was really good kuwa na wewe, yani nimejifunza vingi pia ni unaongea vizuri sana yani.
Asante.
Yeah, hebu naomba uambie watu wa subscribe kwenye channel yangu.
Hebu jamani, subscribe. Subscribers, msiache kupita bila kusubscribe. It's very important.
Yeah, so thank you for your time.
You're welcome.